Tumefanikiwa kuondoa watumiaji wote kwenye chanzo cha ule mto, lakini pia tumefanikiwa kucontrol kiasi fulani mifugo, na hali ya mto tulikuwa tuna hofu kwamba ingeshuka zaidi, lakini kwa wiki ya pili bado kina kimeendelea kubaki kile kile. Kwa sasa hivi kinacheza kati ya mita 1.5 mpaka mita 1.8, na mtambo kwa kina cha mtambo wa Ruvu juu kinacheza kati ya mita 16 mpaka mita 18. Kwa hiyo kimsingi tumefanikiwa kustabilize maji ya mto na kiwango cha uzalishaji wa maji kimebaki pale pale. Kabla ya hizi changamoto za mvua, DAWASA walizalisha lita milioni 520 kwa siku, lakini mpaka sasa hivi tuna lita milioni 460. Kwa hiyo bado tuna upungufu ule ule ambao niliripoti last week wa lita milioni 60. Sasa changamoto imetokea wapi? Baada ya kupunguza uzalishaji, maeneo ambayo yalikuwa yanahudumiwa na mtambo wa Ruvu chini mengi yameumia kwa sababu wamepoteza lita kama milioni 60 kwa siku, ni maji mengi. Na maeneo ambayo yalikuwa yanahudumiwa na mtambo wa Ruvu juu, kwa sababu tumebidi tuyahamishe maji ya Ruvu juu kuja kwenye maeneo ya Ruvu chini, sasa na wao wame experience tatizo. Kwa mfano Sinza, Mabibo, Mburahati, Tabata, Kinyerezi, Kisukuru, pamoja na maeneo. Kwa hiyo leo naomba tu kusema kwamba tumekwisha kuandaa mgao wa maji na lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu apate maji walau kwa masaa 12. Kwa hiyo kwa sababu DAWASA ni kubwa na ukubwa wake ni mkubwa, migao hii sasa itatangazwa maofisini kwetu kwenye ofisi za kanda, na manager tumewalika hapa kupitia hii document, na wao ndio watakaopisha matangazo mtaani kwamba mtaa huu utapata maji siku fulani kwa masaa haya, hakikisha unakinga maji ya kutosha. Yako maeneo ambayo hayataathirika. Kwa mfano Kisarawe hakutakuwa na mgao, sababu Kisarawe wao wana tanki kubwa pale tunajengea, kwa hiyo watakuwa wanakosa maji muda mfupi mfupi wakati tunajaza ile tanki. Maeneo ya Pugu hawatapata athari zozote kwa sababu wao wanatumia maji ya tanki, na juzi tumewasha mtambo pale Chalinze na wananchi wa Chalinze hawatapata shida yoyote, sababu Chalinze tunachukua maji Mlandizi tunapeleka Chalinze mjini mpaka Mboga. Wakati huo mtambo wetu wa Wawi pia wenyewe unaongeza maji. Kwa Chalinze changamoto pia hii haitakuwepo. Maeneo mengine ambayo changamoto haitakuwepo ni eneo la Bagamoyo, sababu wao wanachukua moja kwa moja kwenye bomba linalotoka Ruvu chini. Kwa Bagamoyo changamoto pia haitakuwepo. Maeneo mengine ambayo changamoto haitakuwepo ni maeneo ya Oysterbay, Masaki na Mikocheni, kwa sababu Masaki, Oysterbay, Mikocheni wao wako bondeni, kwa maji yanapotembea kuja mjini wao wanapata kwenye low profile, kwa hiyo na wao changamoto haitakuwa hapo. Kwa sababu Dar es Salaam ni mji wa kibiashara, tumejitahidi sana kwenye ratiba hii mpya, eneo kuu la biashara katikati ya jiji ambao ni Kariakoo, ofisi yetu kuu ya Ikulu, hospitali ya Taifa Muhimbili pamoja na hospitali ya Moyo. Hapa na penyewe hakutakuwa na mgao. Tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba haya maeneo ambayo ni serious na yanahusiana na uhai wa wanadamu, tujitahidi kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Kwa kiufupi ni kwamba ni kweli tunapitia wimbi la mvua kuchelewa, lakini management pamoja na timu zetu za mitaani zinajitahidi sana kuhakikisha kwamba changamoto haitakuwa kubwa. Sasa ni waombe wa Tanzania, Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ukipata maji hakikisha unakinga ya kutosha, ili mgao ukirudi mara ya pili ukute una maji. Na niombe wale wananchi ambao wanaacha watu nyumbani, wale wanaoacha nyumbani wahakikishe wanawapa maelekezo ya kutosha kwamba maji yakitoka wakinge ili kuavoid usumbufu.